Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya siku ya jana, I mean Agosti 9 mwaka huu 2018, msanii wa muziki wa Bongo Flava na mwongelea Richmavoko aliweza kushinda kesi na kufanikiwa kujiengua rasmi katika record label ya WCB Wasafi. E bwana, sababu kubwa aliyoisema Richmavoko iliyomfanya atoke Wasafi ni unyonywaji. So kiasi ambacho alikuwa anaingiza cha fedha kilikuwa ni kidogo kulinganisha na jina lake kubwa lilivyo. Maneno hayo ya Richard yameonekana kuitia doa lebo nzima ya Wasafi. So right now Wasafi wanaonekana hawawalipi wasanii jinsi ambavyo wanatakiwa kulipwa. Nikumbuka hivi karibuni Diamondplatnumz aliweza kuwanunulia magari mapya Lava Lava pamoja na Mbosso. Sasa siku ya jana aliweza kupost video clip katika Insta story yake yenye maneno ya kejeli au kijembe au alirusha dongo kwa Richmavoko. Diamond aliweza kuandika maneno yafuatayo kwenye hiyo video clip inamuonyesha Lava Lava pamoja na Mbosso wakiwa na magari yao mapya. Aliweza kuandika hivi: asifanye kazi na asile. Trust me, they deserve that. Hashtag WCB for life, hashtag Mbosso, akamtag na Lava Lava. So anamaanisha Richmavoko alikuwa afanyi kazi, that's why alikuwa apati kile kitu ambacho anakitaka. E bwana, design fulani kama vino vyanuka hivi. Na nimepenyezewa za chini ya carpet zinasema kwamba Richmavoko ndiye aliyefukuzwa Wasafi. E bwana, nimeongea taratibu ili watu wengi wasisikie kwamba Richmavoko ndiye aliyefukuzwa Wasafi, na sababu kubwa ni kwamba eti ana mvuto wa kibiashara. E bwana, nimeongea taratibu ili watu wengi wasisikie. So kama umesikia, naomba usimwambie mwenzako, na ukimwambia mwenzako mwambie naye asimwambie mwenzake, hivyo hivyo. So hizo ni za chini ya carpet nilizopenyezewa na wewe nimekupenyezea. Nahisi Richmavoko kuondoka Wasafi itamkosti yeye au ataacha pengo kubwa ambalo alitaweza kuzibika ndani ya Wasafi. Atuachie maoni yako hapo chini, I mean comment, katika sehemu ya comment, I mean comment section. Mimi naitwa Middle Simba, MIDDLO3DD3 Simba Young, OG kabisa NCOZ. Niguse sasa Instagram, Facebook, Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu, yani Middle Simba. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zote tutakazokuwa tuna upload on time. Je, ungependa kuona paa lako la nyumba likiwa kwenye mwonekano mzuri? Usiteseke. Yule fundi bingwa wa kuezeka paa za nyumba, na mzungumzia Makala, amekwisha tua tayari nchini Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni kumtafuta sasa kupitia nambari za simu 0767144868. Nitarudia tena 0767144868. Wahi sasa upate huduma kwa haraka zaidi. Unasubiri nini kwa mfano?
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.